Sana, asante sana. Mimi ndimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako nyamani nyamani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, lakini maeneo mengine amani hiyo hakuna, kwa sababu tu wameona njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao basi ni kumalizana. Mwakilembe, amani hiyo Kongo hakuna, mashariki mwa Kongo huko amani hiyo pia usisahau pia upande wa mashariki mwa Afrika, pembezoni mwa Afrika, chukua hiyo Eritrea, chukua Ethiopia, Somalia mpaka Kenya mpaka Mozambiki pia Mwakilembe, amani hiyo hakuna.
Mm. Mhm. Mm.
Utakumbuka ujuzi hapa walikata nyaya wakadisconnect, lakini mambo yamekaa sawa. Lakini Mwakilembe, kuna kitu kikubwa ambacho kidogo kimenishangaza. Kuna mmoja ya wapiganaji wa M23 amewataka wa Kenya na watu wote basi ambao wamekuwa pengine wakitamani ambao wamekuwa pengine wakitaka na wao wakashiriki operation dhidi ya M23.
Mhm. Mm.
Amewataka wa Kenya na wakina mama wa Kenya na serikali ya Kenya kwamba waache kutuma watoto wao ndani ya Kongo, kwa sababu pale alipokuwa amesimama huyo mtu amesema kwamba tumeua vijana wa Kenya wengi sana. Akasema Ruto huyo sio Mkenya, Ruto ni Mtusi. Kwa hiyo wakina mama wa Kenya kuweni makini, msikubali watoto wenu waje kupambana na sisi M23, huku tunawaua na tumewaua wa kutosha.
Mm.
Mwalimu
Yaani ndo taarifa iliyoko hiyo tena.
sasa mwalimu, sasa ndo mimi nikasema sasa nikawaza hawa watoto na juzi hapa mama mmoja mchini Kenya, hiyo video ipo kwenye kundi la Baba wa Kivita, alikuwa analalamika, anamlalamikia Ruto kwamba Ruto anakwenda Marekani kutafuta pesa zisizo za halali, anakula maisha, anakuja Kenya, tunamuuliza hizi gharama zote za nini, atajibu fyongo.
Ah. Ah.
Ruto anakuja Kenya, anawapeleka watoto wetu waende wakafie Kongo, waende wakafie Haiti, waende wakafie Somalia kwa sababu ya Marekani. Mama analalamika, akasema anawataka wakina mama wote wasikubali, wawalinde watoto wao wasije wakaenda.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu mama alikuwa anawazungumzia wanajeshi wa Kenya ambao wanafia vitani huko Kongo.
Okay.
Wanajeshi wa Kenya hawalipwi chochote, wakishakufa wanazikwa, familia zao haziangaliwi kwa chochote. Akawataka mama wote ndani ya Kenya wasikubali huo ujinga, kwa sababu Ruto analipwa hela na Marekani kufanya hayo mambo.
Mm.
Lakini nayo kuambia mimi Mwakilembe
Mhm.
kwamba wako vijana,
Eh.
Ruto amesaini mkataba wa siri.
Mhm.
Kwanza wamemtuhumu Ruto kwamba hao ni sio mimi nimezungumza,
Ni M23.
ni mmoja wa wapiganaji wa M23
Aha.
wamemuonya Ruto,
Eh.
ambao wanasema Ruto ni mtusi,
Aha.
anamsaidia Kagame,
Aha.
kwamba huku tumeua Wakenya wa kutosha.
Eh.
Kwa hiyo Wakenya, wakina mama wa Kenya na Ruto aache mara moja kutuma vijana kupitia Rwanda, kupitia Uganda kwenda kupambana ndani ya Kongo.
Mhm.
Huku tumewaua wa kutosha, yaani wameuawa wa kutosha.
Mm.
Anayezungumza hivyo, naomba nirekebishe, niweke sawa kidogo Mwakilembe.
Aha.
Anayezungumza hivyo ni mwanajeshi wa jeshi la Kongo
Ah.
akisema ya kwamba wameua wa vijana wa Kenya wa kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo anamuonya Ruto na Kenya wasiende kushirikiana na M23, kwamba Ruto ni mtusi, anatuma vijana kinyemela kwenda Rwanda kwenda kupigana upande wa M23.
Eh. Mhm.
Hawa wanaozungumza Mwakilembe sio wale wa SADC.
Mm. Mhm.
Sasa kwa haraka haraka tu mwalimu, nikasema kwamba huenda sio Ruto amewatuma hawa vijana, huenda Ruto tunamtuhumu hahusiki watuma vijana kwenda vitani.
Mm. Aha. Mm.
Kwa haraka haraka sana ikagundua kwamba ni hali ngumu ya maisha ndani ya Kenya, umaskini ndani ya Kenya umesababisha vijana wengi kwenda kupigana ili wapate pesa, ili wapate hela.
Aha. Mm. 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 Mm.
Na wakati mwingine pia vivyo hivyo hata wanajeshi wa Kenya wanaokwenda kwa mwamvuli wa SADC, kuna ripoti zile juzi hapa, kuna ambao walikufa kama miezi 6 iliyopita nyuma, waliuawa vibaya na Malawi na Tanzania pia kuna ambao waliuawa, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia vile vile inasemekana kwamba wanajeshi wengi ambao hata kama wanaenda kwa mwamvuli wa SADC au MONUSCO, wanajeshi wengi hawapati mafao yao, hawapati hela zao, hawapati malipo yao baada ya operation hiyo kama inavyotakiwa. Kauli hii alilalamikia pia mmoja kiongozi wetu Mpina. Mwalimu wa neno la Mungu, sasa tuje kwenye mada yako, ulikuwa unasemaje?
Ah. Hey. Nimeshangaa kidogo. Okay, kwanza kabla hatujaendelea sana, maana na mimi ndio nitaka nikuulize kuwa si kwa sababu labda ya maisha magumu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukamlaumu kiongozi kuwa yeye ndio anayewatuma watu, lakini ukashangaa yeye hahusiki na kuwatuma hao watu, na pengine kama ulivyosema ni maisha magumu, pengine mtu anaona hapa kuna fursa, kama iko na hiyo fursa basi ngoja mtu aende na nini na mambo kadha wa kadha kama hayo au yafananayo na hayo. Sasa tunakuwa na uhakika gani kama ni kiongozi ndo amewatuma?
Kiongozi hahusiki, lakini kinachoonekana ni wazi.
Mm-hmm.
Unajua siku zote mambo yote utamtupia tu lawama Samia Suluhu.
Mm. Ndio.
Kumbe Samia Suluhu yeye hahusiki na hayo mambo.
Mm-hmm.
Watu wengi wanamlaumu Samia. Samia, Samia, kumbe sio Samia, kumbe ni mkurugenzi wa jiji, kumbe ni mkuu wa wilaya, kumbe ni afisa mtendaji, kumbe ni diwani, kumbe ni maafisa ardhi, kumbe Samia hahusiki kule juu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo unavyoona hata kwa Ruto hapa jinsi alivyo sasa hivi, huyu jamaa wamemtuhumu Ruto kwamba Ruto anamsaidia Kagame kwa kupeleka vijana kule, na wale vijana wale jeshi la Kongo wamesema tumeua Wakenya wengi, tumeona kwenye vitambulisho vyao ni Wakenya, tumeua wa kutosha.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Ruto aache mara moja kumsapoti Kagame. Kwa hiyo nikasema kwamba Ruto yeye kama yeye hahusiki, isipokuwa labda pengine Mwakilembe huenda ni ugumu wa maisha, vijana watafuta maisha kwa shida, hali ni ngumu na hela ni ngumu, basi wana njia pekee tukienda kule wanaahidiwa kama wale ambao waliahidiwa dola milioni 1 za Kimarekani waende wakafanya tukio la kuua watu Moscow, wakaua watu karibia 200 na kama 200 hivi kama nakumbuka Mwakilembe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na kujeruhi wengine 500, michezo wakakamatwa.
Eh.
Umeona wakiwa wanatokea wapi?
Ah.
Wanatokea wengine si Belarus, wengine wanatokea Ukraine. Kwa hiyo mazingira kama haya, na M23 ina wanajeshi wa Uganda na wanajeshi wa Burundi na wanajeshi wa Kongo na mataifa mengine, kwa sababu M23 ile ni entity, ile ni taasisi kubwa tu ambayo inajiendesha kama taasisi nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wanaweza wakachukua jeshi huku huku na kule kuwachanganya ili kukamilisha malengo yao, kama unavyoona nchini Ukraine, ambako Ukraine kule wako wa Poland, wako wa Lithuania, wako wa nani huku wa Uingereza, wako wa Faransa.
Mm.
Japo nimesikia pia vile vile kwamba vikosi vya majeshi vimeanza kuingia ndani ya vikosi vya Ulaya vimeanza kuingia ndani ya Ukraine. Kwa hiyo mwalimu, tuhuma zimekuja hivyo, labda pengine hii ni moja pia ya njia tu ya kumfikishia ujumbe rais wa Kenya kwamba aliangalie hili na alizungumzia hili na azungumze na wazazi na vijana kuwadhibiti kwamba wasije wakadanganyika, vile vita sio vita vya kawaida, sio vita vya mchezo mchezo, mwalimu.
Mm. Mm. Ah, sawa bwana, mimi ninakushukuru.
Sasa umeniambia hapa tena unaishukuru kwa lipi Mwakilembe?
Wewe mimi nitakurudia bwana,
Sasa umeniambia hapa mwenyewe
nimekuambia lakini nitakurudia.
mama.